Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumapili na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudence Ilonda. Namnukuu, kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na hadi 28, JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Sekretarieti ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi, amina, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo iliyotolewa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.